Ndugu zangu, kwanza niwape pole sana kwa kadhia hii kubwa ambayo imetupata katika eneo letu hili. Poleni nyingi sana.
Asante.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Ninapata majonzi makubwa na masikitiko makubwa sana kuona mazingira ya namna hii ambayo binadamu mwenzetu amegeuka kuwa huyu sio simba, sio fisi, sijui tumpe majina gani ili iwe ni haki sisi kusema hiki ndicho kinachoendelea. Hakuna macho yanayoweza kuamini hili. Yaani ni kama vile mzaha, ni kama vile unaangalia viini macho, lakini kumbe ni mtu wa mwenye roho mbaya amejitokeza, ameyafanya haya. Kwa kweli tulaani vikali wote, kila awaye aliyezaliwa na mwanamke anayeyaona haya, tulaani sote. Kitendo hiki ni kibaya, ni kibaya, ni kibaya kweli kweli. Yaani huyu mtu hastahili kuwepo kabisa kwenye jamii yetu, hastahili hata dakika moja.
Kweli.
Mimi niliwaambia askari pale waniachie nimpige tangu mimbili. Ni kevi huku, yaani nipunguze hasira, kwa sababu nina hasira kubwa sana na nina uchungu mkubwa sana. Mbaya zaidi naona vijana wenzangu tena wazuri, ukimwangalia kijana mzuri, kijana mweupe mzuri, halafu ndio ameingia kwenye mikono hii, ameingia kwenye mkondo huu mbaya. Kwa kweli inasikitisha mno. Lakini ni kipekee sana nichukue fursa hii kuwapongeza. Nawapongeza sana na kuwashukuru. Nasema asanteni wana Makuro. Msingejitokeza kusimama imara, msingetoa taarifa alafu mkasimama imara kwa mwanya, hapana, ndio ligotule penja hapa, tusingefika hapo hatua hii, tusingewapata, tusingenyanyua mdomo tukasema hapana, hiki kitu sisi hatukitaki kukiona kwenye eneo letu, tusingeyajua haya watu, huyu muuaji asingepatikana, kwa sababu pia alikuwa amejiwekea mazingira magumu ya kutisha watu. Alikuwa anajifanya yeye ni Mungu, naambiwa alikuwa anawaambia watu ni mniabudu. Anawaambia watu yeye hakuna Mungu, yeye ndio Mungu, yeye ndio anatakiwa kuabudiwa. Mbwa huyu mbwa wa kuabudiwa, wa kutisha watu namna hii, haiwezekani. Nawapongeza sana wana Makuro, asanteni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Na mimi nawahakikishia nimekuwa na nyie dakika ya kwanza mpaka mwisho. Nimekuwa na mawasiliano na hawa wazee hapa, nimekuwa na mawasiliano ya karibu na mheshimiwa diwani na mheshimiwa viti maalum. Tumeshirikiana kwa karibu sana. Gugive yabu, gugigome asayogorwa, gugigome asayogorwa. Tunawapa polisi, tunampa mkuu wa mkoa, tunampa mkuu wa wilaya, mpaka na watu wengine. Tumekuwa tukiwapa ili watupe ushirikiano. Na hata hivyo bado hatujaridhika. Bado hatujaridhika. Huyu mtu ana mtandao mkubwa. Hawa watu walikuwa na mtandao mkubwa. Bado tunaomba tunaendelea kuisisitiza serikali kwamba hapa maeneo haya yaendelee kulindwa, yaendelee kufanyiwa uchunguzi. Bado hatuna imani kwamba miili imeisha humu chini. Sisi kwenye maeneo yetu tunaona hakuna mtu, tunaona hakuna majina hapa, tunaona tu, lakini hatujui maeneo mengine. Kwa sababu si watu wengine wametokea Manyara hapa.
Ndio.
Hatujui kule usalama wa kule. Hawa watu wamewekwa wengi sana humu ndani. Alafu ukiangalia ile nyumba kule ambayo ilikuwa mashine, jinsi ilivyozindikwa zindikwa, na hapa zilikuwa biashara, na hapa kuna mazindiko hapa. Mimi nasema polisi waje waendelee kulichunguza hili eneo. Kwanza wale waliokamatwa waendelee kufinywa ili wauseme ukweli halisi, waiseme kweli yote, wayabainishe mazingira haya, na hata huko Chemba walipokuwa wanawafurikia watu watuambie, ili watu wote waliowafukia chini waibuliwe, ili taratibu zingine zifuatwe. Lakini jambo kubwa, hatua za kisheria kali, hatua kali sana za kisheria lazima zichukuliwe waziwazi kwa hawa watu, na tuone hatua zichukuliwe, na tuone zikichukuliwa hawa watu hawa wauaji hawa, na wenyewe wapite mle mle walikowapitisha ndugu zetu, jinsi walivyowaumiza watu wetu, na wenyewe waumie hivyo hivyo. Hii chungu waliowaumiza watu wetu na wenyewe waionje. Hauwezi kudhulumu nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amesema nafsi haitakiwi kudhulumiwa.
Niko na mashekhe hapa wanajua la taqtulu nafsi illa bilhaq. Allati harama Allah illa bilhaq. Usidhulumu nafsi, usiue nafsi, usiue nafsi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha